Tutachokiangalia ni nguvu ya mwanamke au jitihada, na mahakama hasa imelichambua na kuliweka bayana swala hili la jitihada kwamba si lazima liwe la kipesa tu, lakini mwanamke huyu alikuwa akisafisha nyumba, alikuwa akiosha vyombo, alikuwa akifua na kukupikia. Mahakama itaangalia jitihada zile.
Tungejua maana kwanza ya mirathi, kwa sababu kuna watu ambao bado wanachanganya mirathi pamoja na wosia. Tupe maana halisi ya neno lile lenyewe tu ndoa.
Ya maana halisi ya ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanamke na mwanamume, wanaoamua kuishi kwa pamoja kwa hiari yao wenyewe. Na maana hii hasa kwa hiari yao wenyewe bila kulazimishwa, lakini pia kwa maana ya kwamba ya kudumu. Wosia ni tamko analolitoa mtu wakati wa uhai wake kwamba mimi Baraka Joel nikifa nitapenda mali zangu zigawanywe kwa namna moja, mbili, tatu. Unapoongelea hasa mashauri ya madai, ni mashauri ambayo ni ya kiraia yanayoweza kuhusisha mtu na mtu ama pande mbili zinazodaiana. Sababu mahakamani ama kwa Kiingereza wanasema ignorance of law is not a defense.